Daraja la kwanza kwenda Champion League si ngumu kama ilivyokuwa hii ya huku nyuma. Sasa nikuombe mkurugenzi pamoja na viongozi wote pamoja na viongozi wa vyama vya mpira ikiwa ni wilaya pamoja na mkoa, tuhakikishe tena tunarudisha mahusiano yale tuliyokubaliana wakati hawa wakiwa mabingwa wanapowania ubingwa wa mkoa, kwamba unahitajika ushirikiano, kutengeneza safu vizuri za uongozi, kutengeneza mfumo sahihi wa kuhakikisha kwamba sasa timu hii sasa inaingia daraja jingine ambalo sasa tunaita ni First League, daraja la kwanza, ambapo sasa lazima kutakuwa na mabadiliko fulani. Nitarudia kusema kuna wachezaji ambao wao wako katika uwezo wa level ya ligi ya mkoa. Kuna wachezaji ambao wako katika uwezo wa ligi daraja la kwanza. Kuna wachezaji wao wana uwezo wa kuwa kwenye ligi hiyo Champion League tunayosema. Kuna wachezaji ambao sasa wao wana uwezo na sifa ya kuwa ligi kuu. Hivi vitu lazima tuwekane wazi, ambapo huwa lazima ili unapotaka mafanikio kwenda mbele ni lazima uboreshe ili kuweza kufikia kwenye malengo yale unayo yahitaji. Nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa mbunge wetu Deodatus Philip Mwanyika kupitia kampuni yake au hoteli yake Hillside kwa udhamini mzuri ambao alitoa sapoti kwenye timu hii na pia misaada mbalimbali ambayo ameitoa yeye kama Deo Mwanyika. Lakini isitoshe yeye kama Mheshimiwa Deo Mwanyika ameacha shughuli zake kule bungeni, lakini akaamua kuja kwenye mechi yenu. Nilimuona kwenye mitandao vile alivyofurahi na anavyocheza pamoja na nyie. Kwa kweli naomba tumpongeze sana.
Kwa majina naitwa Hussein Salim Seif Rupia, ni kocha mkuu wa Hausung Football Club. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kuwa mpaka sasa tuko salama, wazima wa afya na tumemaliza mashindano yetu kama ambavyo tulikuwa tumejiwekea malengo. Nashukuru Mungu, vijana wamepambana, tumefanikiwa kwenda mpaka fainali. Mchezo wa fainali tumepoteza. Kwa tumemaliza mashindano tukiwa washindi wa pili, tukiwa tumechukua tuzo karibia za mchezaji bora, mfungaji bora, timu yenye nidhamu na timu bora. Kwa hiyo tumechukua tuzo 4, ni mafanikio makubwa sana kwa upande wetu. Sasa hivi tunakwenda kufanya tathmini ya mashindano tulivyocheza, tathmini ya tunaenda kuchezaje First League. Kwa hiyo sasa hivi tuko njiani, tumefika Njombe, tutakaa, baada ya hapo tutarudi kwa wana Njombe kuwapa ripoti na kuwaambia tunaendaje kucheza ligi ya First League. Pili niwaambie tuendelee kushikamana kama ambavyo tumekuwa tukishikamana hapo awali na tumekuwa tukicheza michezo zetu. Tumerudi kwenye First League. Ni ligi ngumu kuliko ambayo tumetoka. Kwa hiyo naomba ushirikiano wao, naomba tupende hichi kitu na naomba wajitokeze, maana wengi wanaona kule ni mbali, waje tujenge timu yetu, tutengeneze timu yetu, turudi Njombe. Kuna watu wengi wanajua mpira, wanapenda mpira. Nawaomba sana wana Njombe.